Mambo mambo, hope mko poa. Yes. Watu wangu, leo nataka kuwarudisha nyuma kitambo. Those days ukiwa shule. I have a very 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 important topic mbili nataka kucover saizi. Na kwanza, ukiwa shule kitambo, hear this out. Mnakumbuka kulikuwa na kwa shule kulikuwa na kitu inaitwa co-curricular activities, na ni wakati mnaenda competition, be it is academic competition, sports, drama, music, and kulikuwanga mnakuwa offered, of course kuna transport na kuna lunch, okay? I don't know kama ni kwenye nilikuwa nasomea ama ni nini, but I know so many people can relate to this. The lunch yenye watu wengi walikuwa offered ilikuwa soda na mkate. Ni kweli? Yeah, so watu wengi wamekubaliana na mimi. And I think that's too much sugar at once, mazi. Anyway, but those days it was fun, soda na mkate. Unajua scamming ilianzia kitambo sana watu wangu. You know? Ni venye tu ilikuwa legitimized kwa serikali na kwa cooperatives, shule, mahospitali. Anyway, unajua kwa shule, kwa school fees, kila mzazi ama every student alikuwa analipa, I think this depend na kwenye ulikuwa unasomea. It was around 500 to 1000. Hii ilikuwa ya sports, right? Mind you, mzazi hata ashakubuyia hizo nini, the training kits and all this, so si shule, so 500 to 1000. And remember the highest number of students hawakuwa na participate hizo drama, music, sports, walikuwa tu, but walikuwa nalipa. Don't forget kwa school fees ukilipa, kulikuwa na pesa hapo kwa school fees ya transport. Hata kama mko na school bus, mnakumbuka kuna shule yenu ilikuwa inaenda ina rent out bus huko ama whatever the van ina rent out bus, kwa sababu mshalipia transport. Okay? Alafu mnaenda mnapigwa na wiki ya kwanza mnarudi na hiyo pesa yote ishatolewa. Anyway, sasa the whole thing leo, we were just discussing about a competition, vile watu Kenya walikuwa kitambo walikuwa wanapenda mkate na soda, ni kwa sababu hizo ndo the only meal tulikuwa offered kule nje, and we were so happy by the way. Kwanza unapewa mkate mzima. Sometimes I don't know nini ilikuwa ina happen, wanasema oh, sijui duka, sijui kumeenda, tumechelewa, hawana enough, so guys for today bear with us, please kindly share the bread. So mnakatana hiyo mkate na soda. My favorite was Tony. Unfortunately, when I look back, maze, that was too much sugar, maze. Anyway, but kuna watu wanasemanga that age ya shule, una hiyo time, a human being of that age ana burn out nini your energy and that calories haraka sana, but it's just too much. But haifai kabisa. Najua kuna watu waligonjeka juu ya vitu kama hizo. Watu wangu, I have a very important topic hapa ya pili. Kuna organization fulani inaitwa Red RC, Red Cross. Normally Kenya nikitembea maybe town places karibu tu na mahospitali, unapatanga wameweka tent zao, alafu kuna watu volunteer wana donate damu, si ndio? Normally happens Monday, hata sasa hivi venye naongea, it happens Monday to Friday. Normally weekend, let's exclude the weekends, but maybe Saturday kuna wenye wanaenda ku donate. Kuna watu tu wana roho poa, hawataki kusikiza vitu mingi, hawataki kufikiria sana. Okay, damu sawa, wana donate. But the same people wenye wana donate hiyo damu, mazee maskini, wao kuwa compensate na kitu moja, wao kuwa compensated na soda. Why? Do you know how much you need to recover that 15 ml, that 20 ml, that 50 ml ya hiyo damu unapeana? You need like a week plus, even more, sometimes a month.
But mtu anakupatia soda alafu anaku top up na mkate. Soda mkate after umepeana 20 ml of your blood. That's your life, manze. Kenye nataka kuambia ni ati sijui about kama gava ishai normally, let me tell you watu wangu, na hii happen to Kenya, I'm not just pointing on Kenya, ina happening duniani. Na normally kama ushai notice, government mingi huwa zikuangi involved na watu wa Red Cross, kwa sababu Red Cross wanakujanga, wanaweka, wanapeana ID yao, sisi tunafanyanga hivi, tunaitisha watu damu willingly, wenye wanataka ku donate wanaweza volunteer wakuje. So normally gava inaona okay, it's an NGO, it's okay, kwa sababu gava ingiliangi. But trust me watu wangu, hakunanga biashara illegal kama hiyo. Wanasemanga tu madawa madawa madawa, lakini kama kuna biashara ile haramu kabisa duniani ina happeningi hadi wa leo ina happen, ni hiyo damu ya kutoa, ya kuchukua damu ya watu, kwa sababu hiyo damu I'm very sure 90% haisaidiangi hawasi. Mbona mtu ako hosi anagonjeka ana require damu, but familia zao lazima zina reach out watu kule nje, and yet every single day kuna donation inafanyika, watu wana donate damu Monday to Friday, every hata sometimes holiday wako hapo wana camp, watu wanatoa damu, but yet mtu mwenye anahitaji damu unapata familia zao zina have kulipa extra amount of money kulipa mtu kwenda sijui kulipa another fee of, unajua kuna vile si kila mtu anaweza pewa damu na kila mtu because you may be on a different blood group, you know you need to pay a fee to kwa hosi ili iweze kukagua ni gani na match gani match, and yet kuna damu imejaa pale. Sometimes nakanga hivi nasema hii wakati niweza kufikiria about hizi vitu hivi na ile maziwa Kenya inachukuanga kila siku ya ng'ombe, I think damu ni mingi kuliko hiyo maziwa, but at the end of the day hiyo damu isaidiangi watu. How many watu hata ile time ya maandamano wale watu walishutiwa, they really needed blood urgently, but wengi walikufa through ku overbleed, wakakufa na hakuna mtu aliwasaidia. Na Red Cross iko na inaokota damu every single day, but nobody ever anashaisima akasema, "Hey, watu wangu, hebu tuangalie, tumulikeni hawa watu, what do they do?" Si waite mtu mmoja wao akuja tu aseme. Hata sahii they are even forced to come out kusema, "Hey, hizi vitu zina happen, si poa." Sahii wananyamazishwa, they can't say anything. Hapa pia watu donate, lakini not as much as Africa. Hapa watu pia wanapeana damu, ba mimi sijai kuwa mmoja wao kusema tu kweli, kwa sababu kuna watu donate damu willingly, lakini wanaenda kupeana huko hosi. Kuna msee anahitaji damu na mimi na yeye tuko same blood group, of course nita donate direct, lakini kupeanga hao mabroka, kwa sababu mimi nawaitanga mabroka, ati hiyo damu inasaidia nini? Si hata ili uache kuitisha hiyo damu, mtu akihitaji damu watu waenda wapige queue kwa hosi wapeane damu, then they'll do the match and for the blood group and so on, etc. I just wanted to say that watu wangu, I have so much I can point out, lakini it's really sad mazee. Yeah. It's an international organization, lakini whatever man, we have, niliwaambia sasa hapa ni sisi tunaanza sasa kuongea about zile vitu na watu tunafinyiliwa huku kwetu, na we are not talking about other, kwetu kwanza, tuanzie na kwetu. They will have to be accountable. Siku moja wanafaa kuwa pia wanapeana kuna mtu pale anapeana the list and anapeana ana account zile damu, the quantity of damu wanaokota kwa siku na vile hiyo damu inakuwa used na inasaidia nini, inasaidia wapi, ni wapi wamesaidia, and huko we need evidence of what they are saying, but no one ever ever pointed out on those people, be it parliament, be it states, be it whatever. Haisaidii. Hiyo damu ni ya biashara, na si Kenya tu, si Afrika, duniani. But Kenya saizi we need to start looking on this kind of stuff.
Kuna watu wakitoka, hii regime ikitoka, the next thing ni kufagia vitu mingi sana zenye hazisaidii. There is a lot of loopholes zenye hazisaidii. There is a lot of NGOs Kenya zinakamua tu hazisaidii. Alright, sisemi zaidi hapo. Thank you so much watu wangu for watching. Keep on trying every day, keep on trying anything apart from kupeana damu kwa mabroka. Kama unataka kupea mtu damu, patia hospitali. Alright, and one day, you never know.